Hii ni nafasi hadhimu, nadhani tumekutana na rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Tunajua mengi yanayoendelea kuhusiana na Steve Nyerere na namna alivyoteuliwa mpaka kuweza kufika pale. Leo rais tunaye, lakini nikukumbushe tu siku ya jana tumeona barua ya FIDQ ikieleza kwamba Jumatatu kuna mkutano mwingine, lakini hatujui nini kitachozungumzwa. Tuzungumze kidogo na rais kuhusiana na mchakato wa kumpata Steve na yote yanayoendelea, wao wameyapokeaje? Ado November.
Mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Baridi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Toka Steve ameingia kama msemaji, kuna mengi yameibuka sana. Nyie kama we kama rais una lipi la kusema kutokana na yanayoendelea mtandaoni?
Nasema lengo letu limetimia. Watu sasa wanalifahamu shirikisho lao, lakini pia lengo letu limetimia. Watu wanavifahamu vyama vinavyounda shirikisho, lakini pia hamasa imekuwa kubwa, na ndicho tulikuwa tunataka hicho.
Kwa kazi ya Steve imefanyika kwa 100%.
Yaani Steve siku mbili imefanyika kazi ya miaka 10 kabisa.
Kabisa kabisa.
Nani asiyemwongelea Steve kuhusu shirikisho?
Kiurahisi sana.
Kiurahisi sana, kwa sababu Steve ni daraja. Leo Steve tuko na walemavu hapa na kuna wanamuziki zaidi ya 100. Nimeona watu wa dansi, nimemwona Gigi, nimemwona Shilole, nimemwona Ambaruti, nimemwona Luiza Mbutu. Wote unaona wanamuziki wa kila aina. Wakiitwa na Steve hawakatai. Wote wamekuja kumsupport Steve. Rahisi sana Steve kuwasemea kwa sababu anashinda nao watu muda wote. Anajua haso zao, anajua kuhangaika kwao. Steve alianzia kwenye mziki, akashindwa kutoboa, ikabidi aingie kwenye Bongo Movie. Hilo watu wasisahau.
Majukumu yake hivi ni yapi ambayo labda nyie mmemkabidhi? Kwa sababu wengi labda wanatafsiri ni majukumu ya kiutendaji zaidi, labda atawasemea maisha ya wasanii, labda majukumu yake ni yapi
Steve kwanza atakuwa na ripoti kwa katibu mkuu wa shirikisho la muziki
ambao ni FIDQ?
ambaye ni FIDQ. Lakini pia atakuwa anasema yale ambayo tumeamua kwenye bodi, ndio anakwenda kuyasemea kwa umma. Kwa mfano, watu wajiunge na vyama, watu wajiunge na shirikisho. Kwa mfano, shirikisho lina festival yake, atasema. Shirikisho lina tuzo zake, atasema. Ni mtu ambaye tulimtafuta ambaye anafaa na anafaa kweli kweli. Na labda tu niseme nchi ya Ukraine, rais wake ni mtu wa comedy. Anaongoza wanamuziki, anaongoza comedy, anaongoza maigizo, anaongoza wachungaji, mashehe. Kwa hiyo tuache ubaguzi kwamba eti mtu wa filamu hawezi kusema. Yeye anasema tunachomwambia si akaseme. Vikao vya maamuzi vyote tunaingia sisi, anaingia FIDQ. Sasa mnamsema Steve wa nini? Mhukumuni Steve kwa kazi yake. Yeye atahamasisha watu wachangie shirikisho. Mpaka leo serikali haiweki hata 100 kwa shirikisho. Mpaka leo BASATA waingize hata 100 kwa shirikisho, kwa vyama, kwa shirikisho. Sasa Steve ana uwezo wa kuhangaika huko na kule. Tumeshafungua akaunti, akamwambia akaunti hapa ya shirikisho, tunaomba hela ziingie ili shirikisho liweze kuwa na matawi nchi nzima. Steve anaweza hiyo kazi.
Okay, tumeona kuna ile barua ambayo ameiposti FIDQ kwamba kesho kutakuwa na kikao, na wengi wakitafsiri kwamba kesho huenda Steve aenda kutumbuliwa.
Hapana. Watu wengi wameongea, tukasema si vibaya, si ni waungwana, tuwaite. Hayo walioongea kwenye mtandao wayaongee mbele yetu, tuyachukue yale maoni yao, tuyapeleke kwenye vyombo husika ambao ni bodi na mkutano mkuu. Huo mkutano wa Jumatatu hauna maamuzi. Wakumbuke wao mmoja mmoja wanapaswa kuwa wanachama wa vyama vyao. Wana uwezo wa kuamua kitu cha kwenye chama chao kama wao ni wanachama, sio cha shirikisho. Hapana, utaratibu hauko hivyo.
Okay. Labda kwa ufupi tu swali la mwisho, kwa asiyejua Steve alipatikana kwa kikao gani na ilikuwaje?
Steve alipatikana kwa kikao cha bodi kilichofanyika pale bodi ya filamu na BASATA pale ofisini. Tulikaa kama bodi na kumpitisha Steve kwa kauli moja. Yeah.
Kikao kilikuwa na watu ujumbe wangapi?
Wajumbe wanaunda bodi ya shirikisho letu
Ambao ni wangapi?
Kwanza unachukua wenye viti wawili wa kila chama, alafu kuna wajumbe watano wanaunda bodi ya shirikisho la muziki, lakini pia kuna rais wa shirikisho, makamu wa rais, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, katibu mwenezi, katibu wa uhusiano wa kimataifa na mtunza hazina.
Okay, na katika yote ambayo anazungumzwa, labda una lipi la kuambia wasanii? Sasa tumeona akizungumza wakazi Diamond wakizungumza kwamba kutokuwa na imani naye.
Wengi wanaoongea hawajawahi kuwa wanachama wa vyama vyao, na wao ili waweze kumove forward lazima wawe wanachama kwenye vyama. Jana nimesikia kina Diamond wanataka kujiunga na chama cha Bongo Flava. Ni hatua nzuri. Mimi nakupongeza sana Bwana Nasibu. Nampongeza sana yeye na timu yake nzima. Huo ndio ungwana, wajiunge na chama Kupitia chama chao, wana uwezo pia hata kuja kushika uongozi wa shirikisho, lakini kuongelea nje haitawasaidia. Kwa watu wote wajiunge na vyama vyao, sio tu Bongo Flava, dansi, Injili, taarabu, kila sehemu wakajiunge na vyama, tuwe tuna nguvu, tuwe tuna sauti moja.